Tuandamane mtazamaji hadi tamati, ni kujuze taarifa kamili ambazo tumekuandalia katika chumba cha habari. Unafuatilia matangazo haya kupitia mtandao wa YouTube TV47 Live, kwenye mtandao wa X ni @TV47KE, @PauKirobi. Tuandamane hadi tamati. Tunaanza na taarifa ya kwanza ambapo Rais mstaafu Uhuru Kenyatta amesifia jinsi ambavyo mradi wa Kazi Mtaani ulivyowasaidia Wakenya pakubwa katika msimu wa kupambana na athari za homa ya korona. Na kama anavyotuarifu Quinto Wafula ni kwamba rais huyo wa zamani ametoa rai kwa mataifa ya Afrika kutafuta njia mwafaka za kujisimamia katika sekta ya afya na wala si kusubiri ufadhili kutoka ughaibuni.
Imekuwa siku ya pili ya kongamano la afya la mataifa ya Afrika Mashariki, washikadau wakitangamana hapa ili kuvumbua na kujipanga jinsi ya kukabiliana na changamoto katika sekta ya afya.
From the COVID-19 pandemic, which has emphasized the need for preparedness, innovations and regional collaborations.
To have everyone put their shoulders to the wheel to make sure that we improve our capabilities in responding to emergencies on the continent.
Rais Mstaafu Uhuru Kenyatta hapa akieleza jinsi ambavyo serikali yake iliweka mikakati mwafaka ili kupambana na janga la korona, sio tu kwa kuzuia maambukizi bali pia kuwasaidia Wakenya kukidhi mahitaji yao ya kifedha.
By extension, we were fighting coronavirus, putting money into people's pockets, but at the same time, we realized that that action was also helping us deal with other common diseases that had afflicted many, especially in our urban centers.
Rais huyo wa zamani vilevile ametoa changamoto kwa mataifa ya Afrika kukoma kulalamikia mpango wa rais wa Marekani wa kutaka kukatiza misaada ya kiafya. Kenyatta akitaja kuwa la muhimu ni mataifa haya kujipanga vilivyo na rasilimali walizo nazo, kwani zaweza kuwasaidia kujikimu bila misaada ya mataifa mengine.
Crying, oh, I don't know, Trump has removed money. He said he's not giving us any more money. Watu wanalia. Why are you crying? It's not your government, it's not your country. We have to begin to reprioritize what is important for us as Africans on the continent and where should our resources go.
Isitoshe, Uhuru ameyarai mataifa yanayoshuhudia vita kutafuta mwafaka wa kukomesha vita hivyo na kuwekeza katika miradi ya afya na mingine yenye manufaa kwa wananchi, wala sio kununua zana za vita ambazo zinawaua walipa ushuru wanaotarajiwa kunufaikia ushuru wao.
And we have actually spent more buying those bullets to kill ourselves than we have actually spent on protecting our health.
Ministers, please come.
Quinto Wafula, TV47, Mombasa.